Shida.
Ai. Hello, what's up guys? So we are back. Na niliwaambia kwamba nitaenda kwamba nihakikishe video ambayo nilitumiwa na huyo kijana hapa, tujue kama ni kweli. Juu mwanzo Santos alinitumia that video, akaniambia kwamba niko na title deed ya Shedi na ofa yake.
Si.
So mkiweza kuangalia hapa Ramsey, wacha nionyeshe watu before ukalie.
Lakini mzigo ya brother yangu.
So camera person unaiona? Yeah, ndio hii ni ukweli, ni hiyo Shedi, juu mwanzo tumefika na wewe ukasema ni hiyo. Ni hiyo, unaweza ambia fans wasikie. Ni hiyo ama sio hiyo?
Niyo.
Ni hiyo. So iko hapa hivi, so the other thing imebaki ni tuonyeshwe title deed before tuonyeshwe. Ramsey, uko vipi?
Fresh.
Umeamua tu kalie.
Hey, bhai ni proper. Unajua kitu mimi naijua vizuri. Ndio maana hata niko na kiherehere ya kuikalia. Santos. Unaitwa Santos ama unaitwa King Mambo?
Poa sana.
How is the feeling? Unaendelea aje?
Niko poa, but si sana.
Mshikilia usukani taratibu. So umeamua upaki mizigo.
Nimeamua nirudishe hizi vitu. At least nikuwe free. Chochote napitia hapa si rahisi vile mnafikiria.
Sasa inafaa tu ukuwe na ka feeling kazuri maana hiyo ni mali yako bro. Alafu unajua huku nje kunanyesha bro. Nimekuambia hivyo kweli? Kunanyesha. Umeenda nje?
Sasa ningetoka aje?
Mngeshikana tu hivyo sako kwa bako.
So acha nikuulize Santos. Hii mattress haikuwa this position yako. Imefika aje hadi mkafika hivi ama mlikuwa tena nyingine ndio mkapata mmegeuza mattress?
Venye tulikuwa tumekaa, umesikia akisema mvua inanyesha. Tulikuwa tunasikia baridi sana on that side. Sasa tukaona tugeuke on the other side.
Ama ulikuwa unajaribu kubadilisha style?
Shedi. Wow, so guys, kama uko hapa for the first time, kindly remember to subscribe. Remember to like this video and comment. So mimi nataka kujua kila kitu kwa hapa, then I'll call Obinna. Nisikie Obinna anasema vipi about this. So bro, hii ndio title deed.
Ndio title deed yake.
Alafu funua tu watu wakujue. Acha kujishika hivyo.
Acha tuna yeye.
Achana.
Hapana, aache kujishika.
Acha na yeye. Acha tuna yeye.
Acha kujishika.
So this is the title deed.
Levin, kuna kitu nataka kumuuliza.
Shika simu.
Kuna kitu nataka kukuuliza. Hizi vitu uliiba kwa Sally ama alikupea ukuje nazo ukaange nazo ama imekuwaje uko na vitu zangu?
Kuna penye nilikuwa nimeziweka, vile niliona situation inakuwa worse, ikabidi nimetumanisha zikuje, ndio mkikuja mzipate hapa.
Kwa hivyo umekuwa mpenzi wa Sally wewe. Sema tu ukweli.
Okay, unajua tu Sally akitaka kukutumia lazima tu atakutumia.
Ati? Ngoja aweke hiyo sehemu vizuri.
Okay.
Sally?
Akitaka kukutumia atakutumia.
Sasa wewe uliwahi pewa na Sally?
Sijaimfurahisha.
Umai mpewa?
Sijaimfurahisha.
Kwa hivyo ukaamua utoroke na vitu juu hujamfurahisha, umfikishi kileleni, ukaona sasa wacha utoroke na vitu, ni sawa?
Simu hapa niambie.
Wewe?
Bro, kwanza kitu ya kwanza, hebu angalia kitu.
Sini. Sini. Bana.
Ni hiyo.
Sini, maazi majina yangu. Haya, si kamera zoom bro. Sini shatra kama kandi. Sini. Sini hii.
Ni
Sini 7 acres.
camera person inaonekana?
Sini hiyo.
Bro, sije Ramsey, naweza kusumbua tu nikaa hapo kidogo.
Haina shida.
Nitakupigia wewe.
Ukoaje bro?
Niko fiti but si sana.
Si sana. So ameconfirm kwamba hii ofa ni yake. Then that thing pia amekubali ni yake. Imeenda up hadi ukapatikana nayo.
Unajua Sally akisha kuingiza kwa genge yake, kuna vitu kadhaa ni sure bet lazima akuwe nazo zako. That's ID and anything he can hold ndo usimtoroke. So at that process anakutumia, na mi nilikuwa nimegundua hiyo Juu nimekaa naye sana. So at a point akichukua vitu za mtu or something, pia mimi huwa naenda nachukua nakaa nazo. Ndo in case kikiumana nazitumia.
As in, So, kuna swali lingine ningependa kukuuliza. There's a time pesa za nani hapa zimepotea, Shedi, zikachukua transferred kwa account ya Ramsey. Unaweza kuwa uko involved pia. Unajua umesema kwamba unataka kusema ukweli wa kila kitu, si ndio?
Okay, on my side huwa na chukua tu properties. Those are physical properties.
Mshike hivi Ramsey, eh? Endelea. Yeah.
Lakini to do with transactions, hizo tu ni Sally ana deal nazo peke yake.
Wacha elezee. Yeah.
Kwa hivyo mmekaa for how long with the open up please.
Tumekaa muda mrefu. I just can't state the dates.
Kwani amepupua hapa naona mainzi.
Hizi ni mingi. Hata napepeta huko. Sasa bro.
Yeah.
So like wewe unaweza kuwa maybe unajua nini na nini kuhusu tu Sally tu anything ama maybe apart from this title deed, kitu nini ingine ambayo unaweza kuwa nayo ya hawa wasee ama hata vitu za Obinna juu na ni mavisa ama nini, mi sielewi vizuri.
Just trying to interrogate to know the truth.
Maybe wewe unaweza kuwa maybe uko nazo.
Kulingana na hii state yenye tuko, mimi nimekuja na vitu nilikuwa nazo. Na Sally kumjua si kitu rahisi. Huwezi trace steps zake. Yeah. So yeye anajua vile sisi tunaenda, lakini sisi hatujui venye yeye anaenda. Yeah.
So hii ufa juu jana tukiingia hapa ama kutoka juzi tukiingia hapa tulipata this thing ilikuwa kitu ilikuwa hapa lakini ilikuwa imefunikwa, unaona? Alafu so tuseme ni hii ufa cause leo ndio nimeingia sioni imefunikwa. Sasa ni hii.
Hapana. Hizi hazikuwa around. Vile nimekuambia hapo. Nilikuwa nimeziweka. Venye niliona kimeumana, ndo nikatumanisha zikaletwa.
So nani ameleta?
Siwezi waambia.
Kwa hivyo
Ngoja, nani ameleta?
Siwezi waambia.
So bado ni mmoja wenyu?
Hapana.
Na ni nani sasa?
Ni mtu wangu tu wa karibu lakini siwezi mdisclose. Ndio.
So ulikuwa umeweka kwake?
Yeah.
Sasa maybe ungetuambia ni nani at least tuweze kujua vile tunafanya.
Siwezi waambia.
Hatuwezi mfanyia kitu kibaya juu sisi si wabaya. Unajua bro, mimi sisi tukiwa hapa hivi like tunataka fanya nini kukusaidia.
Si mtu mbaya na hahusiki kwa anything hapa na sikutaka kumhusisha ndo maana nakuambia siwezi kuambia ni nani.
Na nini ulikuwa umefunikia hapa hivi? Yeye ndiye ameenda nayo?
Hizo zilikuwa tu vitu zangu tu personal. Zenye amekuja akaniletea hizi nikamwambia ende na hizo.
Maybe kama ameenda nazo umemwambia aende nazo kiaje juu tulikuja kazi imefunikwa na umemwambia aende nazo. Kama zilikuwa vitu zako si mbona hazijabaki tu hapo hivyo? Cause umechangiwa position penye ulikuwa umelala, tena ufa tumeipata iko tena umewekewa karibu penye uko, zile vitu zilikuwa pale haziko. Unajua huenda labda zinaweza kuwa pia bado juu bado TV haijapatikana na vitu kama hizo unaona. Maybe zilikuwa hizo bado tu ni zetu na maybe ujaribu kuficha.
Bro, nimekuambia zile zilikuwa vitu zangu personal na ingekuwa TV ungenote ni TV.
Sijasema ni TV, nimeuliza juu vitu zilipoteza bro ni mingi sana.
ongea tu kwa upole.
Hizi ndo vitu nilikuwa nazo na hata unaona this is a serious thing. That's why niliamua nizilete na nimezileta ndio hizi. Sina kitu ingine mimi.
So okay. Na about issue na gari juu nilisikia Richard akisema kuwa wewe ndio ulikuwa mtu wa karibu sana na Sally. Issue na gari maybe.
Kama yeye ndo alikuwa anasemekana driver wake.
Ama ndio ulikuwa driver wake.
Venye nimekuambia
Usijibu na kiburi bro. Unajua hata saa hizi tushapata hii title deed. Unaona? Tuko nayo na tushahakikisha ni yetu. Ufa ndio hii hapa hivi. Wewe usipojibu kitu kulingana na vitu tunakuuliza, tunaweza amua na tuende. Unaona? Tunaweza amua na tuende hata tusiite huyo Obinna, tusimpigie simu akuje hapa. So ongea na ile, ukijaribu kuongea na hiyo rudeness, tutaenda, imagine. Tutaenda.
Umepupua hapa wewe.
bro, unafanya na feel unanikosea.
Sasa nakukosea kivipi? Mimi nakuuliza na upole. Imagine mimi hata sikuangi hivi. Na sisi tunakuonea huruma zi. Juu hata mnanyamba sana.
Okay, nilikuwa nafikiri mkiita Obinna atusaidie, atutoe kwa hii situation, maybe I can be open kupita hapa.
Na mimi nataka tu open ukiwa hapo.
So wewe unasema kwamba Obinna akikuja hapa watuonyeshe tutakuwa open up useme kila kitu.
At least naweza ongea more juu Sahii mshaanza kunithreaten, nisipoongea mtaenda.
Hatuja kuthreaten.
Kuna threatening.
Wewe ndio uko na kiburi. Wewe ndio uko na kiburi bro.
Sina kiburi, ni uchungu naopitia hapa.
Alafu lakini unajua nini Levyne, eh? Unajua hii bado inaweza kuwa tape moja ya Sally. Juu hata kupeana title deed bado ako na mali mingi za hizo, unaona? Vitu kama za Obinna, gari. Unajua gari si kitu ya pesa kidogo pia, unaelewa? So inaweza kuwa pia maybe Sally ndiye amekuja akafanya hizi vitu zote na pia akaenda na hizi vitu zilikuwa hapa na akamwambia wapatie hizi ili waachanishe mkue huru, unaona? So ama hata wamecommunicate. Najua huwezi uka.
Si atuambie kama ako tayari tumsaidie tupate hizo vitu zingine.
Sasa ndio maana nimesema like mi ningeona tu hata kama Obinna anakuja, huyu msee a open up aongee tu kila kitu, ndio Obinna amwachani. Mwachani. Juu tunaweza ongelesha Obinna akamwachanisha, si ndio? Upate tena ameturuka, unaona?
So Obinna atamfanyia ile kitu sasa zaidi. Kama so wewe unasema vipi?
So bro unasikia?
Una suggest aje?
Mimi nilikuwa nimewaambia tafadhali muite Obinna atutoe katika hali hii.
Nisaidie simu yako nipigie Obinna.
Then if anything is there
Ama mpigie tuongee naye. Nataka aongee hapa tukisikiza.
Sawa.
nitawaambia.
Mpigie simu.
Acha nimcall.
Pigie Obinna simu.
Okay.
Obinna ndiye atasema.
Lakini tutamuongelesha, unajua Obinna anaongea kizungu bro.
Levyne, asante sana. Ama imepatikana mazi.
Obinna anaongea.
Everything itapatikana.
Mimi nashukuru yani.
Okay.
Everything itapatikana.
Nilikuwa inanitia wasiwasi.
Haya, nyamaza basi tuongee na Obinna.
Hello, Biggie.
Brother.
Yes, bro.
How are you?
Hello.
Hello.
Yes, I'm listening.
Ongea na Levyne kizungu mi.
Hi bro.
Yes, bro.
We are at this place.
Yeah,
So we found the title deed, then we found this subwoofer.
yeah, that good news, of course.
Yeah, so Shadi has confirmed that the things that are here are his.
Yeah,
So I was just calling you so that I can have a suggestion from you.
it's okay.
Yeah, so that we'll see on what to do next. So tumepata the title deed.
Yeah,
Shadi ameweza kusema kwamba ni yake. Ufa amesema pia ni yake.
sawa. So kuna shida inaweza kuja ama nisikuje tu basi.
So Sasa wewe ndo nakuulizia unaona ni vipi? Juu msana lia akisema kwamba anataka like atolewa hapa aonyeshe hizo vitu vingine penye ziko.
Ah.
Juu hii story imeenda place ingine, inaona watu wanaumia hapa zaidi. So if this guy anaweza kuwa willing kufanya vile anasema, then inaweza kuwa good idea.
Ah.
But sasa ni wewe peke yako ndio uniambie like unaona vipi?
Ah, sidhani kama nitatolea basi. Kama atakubali basi kutuelekeza na nimtoa hapo basi itakuwa poa. Na kama pia atakataa basi mimi nitamrudishia ile ambaye atatoka kiurahisi. Eh, uelewa.
So asipofanya hivyo utazidisha zaidi.
Ndazidisha saizi akata kutoa, maanake hiyo ni dalili poa. Kwanza vitu zimeanza kutoka na namshukuru Maulana kwa hiyo kitu.
Ndio huyo hapa, hebu ongea na yeye.
Eh, mpe simu ya basi.
Obinna,
Yes.
mimi nasema pole kwa kukosa heshima,
Eh, niambie.
lakini naomba unitoe katika hii hali.
Ah, kijana mwenyewe ujito, wewe mwenyewe ulijiona basi unaweza. Elewa.
Nimeshuka chini ndo maana nakwambia nisamehe na unitoe katika hii hali Obinna.
Mimi nataka uonyeshe kitu moja, najua mafans wanasikiza hii sauti yangu ya basi. Na mimi siwezi wa disappoint kile ambacho nitasema ndaongea na kile ambacho ndaongea basi ni cha mwisho. Mimi najua wewe sio mtu mbaya, naelewa kabisa wewe sio mtu mbaya kabisa.
Nakusikiza.
Na naelewa pia huyo msichana ambaye anajiita nani Brisley sio mbaya pia yeye. So kile ambacho nitakwambia basi mimi nitaenda kuongea na daktari wangu. Nikitoa kwa hiyo shida, nikisha kutoa hapo ya basi utaelekeza watu, utoe penye vitu ziko, zishatoka huko basi itakuwa poa.
Ndaelekeza nitoe katika hii hali.
Na utoa basi itakuwa masaa 24 peke yake utakuwa umetoka hapo, lakini ukikosa, narudia, manake mi Obinna unasikia, narudia tena, ukikosa, narudia hii mara ya tatu, mi Obinna, ukikosa kile ambacho nitakufanyia basi utajilaumu, maanake mimi nina majina yako ya ku I have your birth after name, ile ambayo uliitwa after umezaliwa, niko na majina yako kila kitu, najua vile naweza kufanya bro.
Sitakosa, sitakosa.
So wewe kama unajua penye vitu ziko basi wewe elezee, uongee nao basi, Uelekeze ambayo upatia at least hint njia, maanake kama kuna njia, kuna nia imetokea, inapaswa kuwa kuna njia pia. Ukishatoka kwa hiyo shida, basi usirudi hapo na usitugeuka, maanake ukitugeuka mimi unanielewa na unanijua na maanake ushanigundua sasa hivi.
Sasa nakuahidi hapo sitarudia tena ukishanitoa katika hii hali.
Hamna shida, basi kapele hivi simu.
Obinna,
Yes bro.
unajua ulikuwa umeniambia kwamba nitakuacha huko ukuje umalize saa hii. Kwani tena kumeenda vipi?
Kama mnataka nikuje, mimi naweza kuja nimwambie Kamacho ndio aelewe, kumbe mimi naweza fika hapo.
So, is it possible kuja saa hii unaweza fanya chochote cha unaweza taka ufanye?
Hapo nikikuja hapo sasa hivi hamna, sina powers za kufanya kitu yoyote, lakini nawachilia kesho.
Kesho.
Kesho atakuwa sawa.
Ah, sawa basi.
So kuna naweza kuja ama nisikuje tu, maana mimi naweza malizia.
Sawa, acha tumalizie basi.
Sawa sawa bro.
Ah, poa. Acha ama unaweza fanya vipi? Waya kuja tu.
Nikuje?
Yeah.
Basi nakuja, maanake tu niko tu around.
Ah, sawa.
Obinna, ukuje na credit yangu.
Yes bro. Basi hamna shida, nitakuletea.
Eh, ukuje unipee, ukikosa kunipea na kuroga pia.
Sawa.
So, guys, I think mshasikia Obinna cha amesema. So, mimi ningetaka Obinna akuje juu mwanzo yeye pia alikuwa anasuggest akuje. So, wacha afike hapa. And bro, tafadhali. Eh? Keep your word. Juu Obinna wacha kwanza kutoa akuje peke yake aongee. So, guys, wacha tungoje Obinna afike hapa.